Amezungumza afisa habari, ifahamike hiyo kwamba Young Africans wanatarajia kupokea kiasi cha shilingi bilioni 5. Hizi tetesi ikiwa ni kweli au sio kweli, lakini as long as zimezungumzwa na Ally Kamwe, haikupi mashaka kuona kwamba Clement Mzize kwa kitu ambacho amejaribu kukionyesha msimu huu anastahili kutoka hapa Tanzania na kwenda nchi nyingine kuonyesha kile alichonacho.
Of course unajua kuna vitu sitaki kuvizungumzia sana kwa Mzize, hususan hilo swala la umri na nini, lakini kama kweli umri aliokuwa nao ndio wenyewe, hastahili kucheza tena ligi kuu ya Tanzania. Anastahili kwenda kukua sehemu nyingine tena na kwenda kuongeza thamani yeye kama mchezaji kwenye ligi ambayo ina hadhi kubwa tofauti na ligi yetu sisi. Umeona? Kwa hiyo kama ni kwenda timu ya nje, na of course nilivyoiona hiyo taarifa na mimi nikajaribu kuchip in kuanza kufuatilia fuatilia. Inasemekana ni wale Olympique Lyon tena wamerudi tena. Olympique Lyon ya Ufaransa.
Olympique Lyon.
Yes, wamerudi tena. Timu ambayo iliondolewa na Man U last week tu hapo ilichukua kichapo cha mabao 4-3. Wale bwana wamerudi tena kumtaka Clement Mzize, na dau ambalo linasemekana anatoa ni dola milioni 2.2. Almost bilioni 5.7 za Kitanzania. Yenye mjumuiko wa ongezeko kama ikitokea wao Lyon sasa atauzwa kwenda sehemu nyingine. Na tukumbuke sio mara ya kwanza kwa hii rumors ya yeye Mzize kwenda Lyon, kwa sababu nakumbuka wakati Yanga inafundishwa na Mwenye Zahera. Mwenye Zahera alishawahi kusema hii kitu kwamba Mzize, Olympique Lyon walitaka Mzize aende akafanye trial kwenye akademi yao. Lakini baadaye mambo yaliishia juu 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 juu. Nakumbuka Mwenye Zahera alikuwa anaongea kwa masikitiko sana Azifu kwamba Mzize sasa ni mtoto wake wa kumzaa kabisa. Umeona, kwa mambo iliishaga tu juu juu. So this time inaonekana kama wamerudi. And it's not an official statement, lakini it's a rumors. Kwenye football rumors bwana zipo. Kama hutaki rumors, nenda kashabikia cricket. Umeona, kwenye mpira wa miguu zipo. Sasa kama itakuwa hivyo, nafikiri itakuwa is a big advantage kwa hiyo tunasema win-win situation. Kwenye sehemu tatu kwangu mimi naiona win-win situation. Sehemu ya kwanza kwa Clement Mzize mwenyewe, kwa maana anatoka ligi ya kawaida kabisa na ligi namba 57 duniani, anaenda ligi namba 5 kwa ubora duniani. Na so far kwa sababu PSG akifika finali manake pointi zitaongezeka pia, ligi ya itarudi kuwa na ligi namba 4 kwa ubora duniani. Umeona? Kwa hiyo kama anatoka huko anaenda kwenye ligi nzuri, it's fine kwake. Umeona, it's a good thing. Lakini kitu cha pili kwa Yanga pia, 5 billion point 7 nafikiri ndio itakuwa a recording signing fee kwa Yanga. Sasa ni kama kuna mchezaji ambaye amewahi kuuzwa hiyo hela Yanga, kwa sababu mchezaji ghali zaidi ambaye amewahi kuuzwa Yanga kwenda sehemu nyingine ni Fiston Kalala Mayele, dola 733,000, almost bilioni 2 kasoro. Umeona? Ile ambayo tulikuwa tunaambiwa bilioni 2.8 ni uongo, hamna bilioni 2.8, ni dola 733,000. Umeona? Kwa hiyo kama ndo hivyo, maana yake Mzize directly anaenda kuwa na added advantage kubwa. Alafu tukumbuke Mzize ni mchezaji ambaye hakununuliwa na Yanga. Umeona? Ni mtu ambaye wamemtoa huko from nowhere, wamemweka kwenye akademi zao, amefanya vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni 100% profit kwa mauzo ya mchezaji. Umeona? Lakini faida ya tatu ambayo itaenda kupatikana ni kwa national sasa, kama as a taifa. Kama Mzize ikitokea ameenda Ligi 1 na amefanya wonders kule,